Ambapo tunaeleza ujumbe wa kampuni ya Sinoma Hingwa ya China umewasili mkoani Tanga na kutembelea eneo la mradi ikiwa ni maandalizi ya uwekezaji wa ujenzi wa kiwanda kikubwa cha saruji kinachotarajia kujengwa Amboni jijini Tanga. Kutoka Tanga, Hassan Hashim ametutumia taarifa ifuatayo.
Akizungumza mara baada ya ujumbe huo kutembelea eneo la mradi, mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela amesema serikali kupitia halmashauri ya jiji imetoa ekari 282 ambapo shilingi bilioni 2.5 zimetengwa kwa ajili ya kulipa fidia kwa wananchi 255 ambao maeneo yao yataathiriwa na mradi huo.
Na tayari sisi kama serikali tumeshawapatia ardhi zaidi ya ekari 280 kwa ajili ya kujenga kiwanda, na kwenye kiwanda watajenga power plant kwa ajili ya uzalishaji wa umeme, watajenga kiwanda chenyewe na watajenga bandari itakayotumika kusafirishia mizigo, kwa sababu tunatarajia mizigo cement itakayozalishwa ni nyingi na itasafirishwa kwenda nje. Kama wataleta teknolojia mpya na nzuri na ya kisasa, wametuahidi watajenga chuo ili waweze kuwafundisha wana vijana wetu waweze kufanya kazi kwenye kile kiwanda.
Shigela ameongeza kuwa ujenzi wa kiwanda hicho utakaogharimu shilingi trilioni 2 unatarajiwa kuanza mwezi Mei mwaka huu, ambapo utakuwa na uwezo wa kuzalisha saruji kwa wingi kuliko kiwanda chochote hapa nchini na kutoa ajira 3,000 kwa wananchi. Akizungumzia ujenzi wa kiwanda hicho, rais wa kampuni ya Sinoma Hengya ya China Bwana Peng Shin amesema ujenzi wa kiwanda hicho utahusisha eneo la bandari ambapo saruji itakayozalishwa itapakiwa moja kwa moja melini kutoka kiwandani.
我们把我们这个设想呢，已经给省长先生给整个一个大体的概念图，已经送给我们那个政府了。
So we have already handed over the one general view of the layout of the industrial park to the
Kwa upande wake, mkurugenzi wa jiji la Tanga Daudi Mayeji amesema ujenzi wa kiwanda cha saruji utaongeza fursa ya uchumi kwa wakazi wa jiji la Tanga na kuwataka vijana kujiandaa kwa mafunzo yatakayowezesha kushiriki katika mradi huo. Nikiripoti kutoka Tanga ni Hassan Hashim wa Channel 10.